Kama watu wa Nairobi. Wangapi mnakubaliana? Ya mwisho, ya mwisho.
Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Mambo yamechemka upande wa Nairobi County. Johnson Sakaja, governor wa Nairobi, anaona kivumbi upande wa Nairobi County. I told you guys that Raila Amolo Odinga, there is no way atakuwa eti ameendorse Johnson Sakaja for another term in Nairobi County as the governor in 2027. There is no way, hiyo ni uongo. Raila Odinga ni Jaluo, Babu Owino ni Jaluo, Jalango ni Jaluo. So now I want you to focus on this video. Ishabainika mwenye alitumanisha Babu Owino na Jalango pale kwa TV kwa attack Johnson Sakaja kwamba Nairobi hakuna kitu inafanya saa hii. Hey, soko inafungwa saa 2. Hey, na ni town city. Mtu anatarajia akishuka kwa Jomo Kenyatta International Airport pale apate security light ziko, kila kitu iko sawa, watu bado wanazunguka zunguka. Hey, kumeharibika watu wangu. Johnson Sakaja story yake imekuwa sealed completely and I want you to pay attention. Kumbuka guys, baada ya Raila Amolo Odinga kutumana Jalango pamoja na Babu Owino kuzungumzia Johnson Sakaja pale kwa TV, Johnson Sakaja ameamua kurespond na ametumia his close ally. So kumeharibika. Johnson Sakaja ameanza kuwa na wasiwasi na William Ruto ameanza kuwa pia na wasiwasi kwa hizo kura za Nairobi County, because nilikwambia next year 2026 Raila Odinga anaenda kudump William Ruto. That's why unaona Raila Odinga kila siku anatuambia kwamba yeye hayuko ndani ya serikali, yeye yuko ndani ya serikali. Akiwa na William Ruto, yeye yuko ndani ya serikali. Akiwa peke yake, yeye yuko ndani ya serikali. William Ruto ndo alikuja kunitafuta. So kuna game inaendelea na mnaenda kupenda Raila tena in 2026. So ensure ume like video kama kawaida guys, I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe. So sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel na zile moments tena guys, mnaenda kuchukua ku like hii video. Acha Mungu aweze kuonekana tu kwa maisha yako, akutetee na akupiganie kwa hii video. Venye unaenda ku like, acha Mungu aanze kufanya kazi yake ndani ya maisha yako. Uwe baraka kwa kila mtu wakati ambapo utakuwa unamtamkia maneno. Kwa hivyo guys, wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, kwa mioyo mikunjufu ensure mna subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa. Na target yetu nilikwambia guys ni kufikisha 100,000 subscribers ili tuweze kusonga mbele vizuri tena zaidi. Tunataka tuanze kwanza na close ally wa Johnson Sakaja, kisha tuangalie jinsi ambavyo Raila Odinga aliandaa Babu Owino na Johnson Sakaja, Babu Owino na Jalango kumuattack Johnson Sakaja completely. Na hiyo message imefikia Wakenya kwa jumla na imefikia residents wa Nairobi. They are now saying that Johnson Sakaja to be a one term governor in Nairobi County. Hey, sikia close ally wake venye alijam. Sikiza.
Nafanya interview on Citizen TV discussing another leader instead of discussing issues affecting the people of Nairobi. How do you go almost 5 leaders kwa TV just to discuss kiongozi moja? Mheshimiwa Babu Owino, you call the 13,000 employees of Nairobi County kwamba ni ghost workers. So you also call the Green Army 3,500 ghost workers. Na pia I want to just advise you, my brother, before you discuss something on a national TV, consult. Green Army, they were employed at Job Group C. According to SRC, because we are guided by SRC, mshahara yao si 30,000. Why do you lie on national TV that they are supposed to be paid 30,000? Wanalipwa 18,000. Kuna mtu anakula 12,000. Manze, acha propaganda za Sonu. My brother, just give the right information as a leader. They are Job Group C. We are guided by SRC. And if you go to the circular, just Google SRC Salaries and Remuneration Commission. You will get a circular which was written on the 10 August 2023 to all governors, all county secretaries, all the Secretaries, County Public Service Boards. Na inaonyesha very clearly job group C, which the Green Army wote wako job group C, salary yao ni ina minimum 17,050, maximum 18,570. House allowance iko hapo, hizo vitu zote ziko hapo, monthly allowances zote, gross salary. Ukiangalia kwa hii circular, it's very clear. It's here, 17,000. Just look at this job group C here. Ndio hii job group C. You can see. So you also called the employees of Nairobi County, 13,000 of them ghost workers. So it means even me, I'm a ghost worker. Even your relatives in City Hall are ghost worker. All the staff are ghost workers. So you want to become a leader because I know what you want, so that you lead ghost workers? No, please. You must apologize to these 13,000 employees. Also the Green Army, you must apologize to them. Don't incite them. Saizi, we are working so hard kuwafanyia performance appraisals so that they can be confirmed permanent and pensionable. Our vijana 3,500 so that they can also progress. Wengine wamesomea, wako na degree, kuna wengine wako na hata masters, wengine wamesoma hata kukuliko wewe Mheshimiwa Babu Owino. So let's support these young people. Let's support this young staff. Let's support the county government to deliver. As leaders, when you go on national TV, discuss issues. How do we eliminate garbage along the road reserves? How do we build roads? How do we utilize the available resources to change the lives of the people of Nairobi? Ukasema kwamba sijui takataka inaenda Dandora, ukaongea vipindi mingi ambayo it makes sense. Hiyo takataka, we are doing waste to energy plants, and is the process that is ongoing. So we are not just seated there. These are things that we are doing, Mheshimiwa. Come to City Hall, we will take you through what is happening in the county government. We also need to take you through some classes so that you understand how government is run. Government is not run like CDF, where you decide salary for your spouse, your staff, and everyone. County government is run professionally. How we handle staff, we handle them professionally. So let's work to provide solution. My friend, we're meant to be friends because we were in SONU together. We served in the SONU together. We were opponents in SONU. You know what we went through. So let's work together to change the face of Nairobi, not to discourage the good employees who have cleaned the city. Vijana wamefanya kazi, wamejituma. Kazi yako ni kuingia kwa interview just to discourage them not to work. Whenever you touch environment, you touch my heart, Babu Owino. Whenever you talk anything environment, you touch my heart, even if it's not about me. Because as the accounting officer of the sector, as the head of the in charge of operations, accounting of the sector, I have to be concerned. As the policy implementer, I have to be concerned. So my friend, let's work together to change Nairobi. Let's stop propagandas. Let's stop seeking clout chasing by spoiling the good names of the good staff, the county government that is doing the best to change the society. You should go there, talk about good things we are doing, trying to clean the city. You should talk about the school feeding, which is working. You should talk about how you bring partners to change the city. You go out there, see how things are working, bring them on board. You should provide solutions. As a leader, you don't go on national TV to cry. You go there to provide solutions. Anyway, we shall continue to work and support each and every person, all the people of Nairobi, irrespective of where they come from. We shall continue to handle issues of illegal dumping, noise pollution. We shall engage the waste pickers. We shall engage the private service providers. We shall provide solution to each and everyone handling garbage so that we close all illegal dumping sites, so that we are able to also provide solution to the people of Dandora by doing the waste to energy, so that we don't just take garbage there because it's again transferring a problem there.
So we are working so hard to sort that one out. Dandora being the only designated final disposal, the only dumping site that we have in this city. We shall also make sure that we provide those people around their dignity. So let's work together with leaders. We respect you. I respect you, all of you, those leaders who were in that interview, Honorable Tim Wanyonyi and the rest. We respect all of you. But please, when you go to a national TV, discuss issues. Don't discuss an individual. Let's provide solutions.
Unaona watu wangu, huyo jamaa alikuwa na respond kwa hii video ambayo nataka uisikie. Because things are not good at Nairobi County. Sikiza Jalango na Babu Owino. Sikiza.
Rashidi, ili hizi vitu zifanyike. Tumesafiri juzi, tumekuwa Addis Ababa. Ukiona serikali ya Ethiopia na hiyo ugatuzi sasa, tuseme hiyo Addis Ababa kwenyewe, ukiona jinsi wameamua kuibadilisha jiji, barabara zinapanuliwa, mataa zinawekwa. Mimi naweza kukwambia saa hizi ukitoka hapa, entry ya Nairobi ya kwanza kwa watu ambao wanatoka Western ni Uhuru Highway. Hakuna street light kutoka Uthiru mpaka Westlands kwa expressway. Na huyo ni mtu wa kwanza anaingia Nairobi kwa siku ya kwanza. Kama sisi watu wa kuja, tutashangaa huku sasa nimeingia wapi? Nimeingia giza gani hii? Unajua? Na mtu anaweza uliza, naenda akaenda kaona Tim Wanyonyi ndio huyu mbunge wa Westlands.
Unasema watu wakuja
Mimi nasema kama entry ya Nairobi, unanipata, ni kutoka Uthiru mpaka hapa expressway Westlands. Ukipata taa street light, kwa kila street light utapata kabla hujaingia expressway nakupa shilingi 1000 kwa kila street light. Najua hautapata chochote kumaanisha hiyo pesa nitabaki nayo hapa. Na hiyo ndio entry, na hiyo ndio entry ya wapi? Ya Nairobi. Unanipata? Afadhali Mombasa Road entry na kama mzuri, Thika Road kulitengenezwa na serikali. Saa hizi tunapozungumza estates ndani ni magiza tu iko. Saa hizi hapa town inafungwa. Unajua Nairobi town hufungwa saa 2 usiku. Unajua Nairobi town inafungwa saa 2 usiku na vijana wanaanza kushikwa saa 2 usiku. Kuna Mheshimiwa Tim alikuwa ananiambia kitambo kulikuwa na sheria ilikuwa inaitwa vagabond. Vagabond ni mtu tu ambao unatembea, unaulizwa, ukishikwa hivi wanakuangalia kama uko na pesa. Kama una pesa mjini unaulizwa ulikuja kutafuta nini mjini?
na ulikujaje?
Na ulikuja unashikwa. Nairobi is the only city in this world that is closed at 8 p.m. There's no nightlife. There's nothing happening. The economy of Nairobi dies. People actually leave the town. Na unajua pahali kama Dubai, by saa 9 bado watu wamelala. Dubai watu bado wanalala. Usiku inapozidi kuingia ndio watu wanaamka. Sasa ndio kuna masehemu za sherehe, kuna cultural nights, kuna street food, watu wanajitokeza, kuna hadi barabara zinafunikwa, watu kukuja tu kuona na kutembea ndani ya Nairobi. Kuna ukienda Cape Town, kuna barabara inaitwa The Long Street. The Long Street ni runs the economy of Cape Town peke yake. Enda Nairobi hapa, kama ni giza tu, ni giza tu, na watu kushikwa na watu kurudi nyumbani na mji kufungwa.
Na
Hadi ikafanya sehemu nyingi za burudani na kupumzika zimeenda kwenye estate wanakuishi watu, kwa sababu wanajua Nairobi mjini kishafungwa, afadhali nirudi nyumbani.
toka kwenda sasa.
Na watu wakiwa katika hizo maburudani, watu wamekuja kulala. Ndio kila siku unapata tena wana Nairobi wameanza kucomplain, kuna kelele, kuna kelele, kuna kelele wapi?
Naam.
Kwenye estate. We are not even dealing with that. Unanielewa? Let's bring back life in Nairobi. Let Nairobi be the uchumi urudi.
Uchumi uweze kupatikana wa masaa 24.
What, 24 hours.
Na swali moja nitaweza kuwauliza kwa sababu mnayazungumza, kabla nimlete Bwana Tim Wanyonyi, mnayazungumza ni mambo ya muhimu sana. Mmepata nafasi, mmesema mmezungumza na gavana, mkaandika kama alivyosema Babu Owino, kila mtu akaorodhesha yale mahitaji muhimu na akasema atayafanyia kazi. Lakini pia mmepata nafasi ya kukaa na Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu huu mji wa Nairobi unamuhusu, manake ndio mji mkuu Hapa. Je, yale ambayo hayafanikishwi katika vikao dhidi ya gavana mmeyafikisha katika kikao dhidi ya rais?
Asante sana Bwana Rashid.
Naam.
Hayo mambo nazungumzia, unajua central government haiwezi kujiondoa Nairobi. Nairobi is the capital city. Nairobi House is the headquarter. Even the president's office is Nairobi, parliament is Nairobi, judiciary is Nairobi, international communities are Nairobi. So the government is directly involved. Kitu ya pili, we give money, tunapatia pesa county government and there are roles zenye ziko defined na sheria ambayo county government inatakana kufanya. Sisi tunauliza wakati wa mwisho wanakuja kuangalia kazi imefanywa na hizo pesa ulipewa, ni nini umefanya? Kwa sababu unatakana upeane hata report card uonyeshe ya kwamba tulipewa 40 billion, tumejenga barabara mbili, tumeweka maji, tumeondoa takataka, tumefanya nini. Hiyo pesa every year we are giving the money but there's no work. Kwa hivyo tunataka kuangalia ya kwamba lazima watu waajibike, waajibike kwa sababu me as an MP, as members of parliament, we don't have executive powers. The governors have executive powers with a very huge budget. And that's why unaona limit ya governor anaweza enda miaka 10 kama ameperform, anaweza mwisho wake ni miaka 10, hawezi enda zaidi ya hiyo, kwa sababu is an executive office and is given resources to do development. Ukiangalia huyu auditor amesema ya kwamba kaunti ya Nairobi development, pesa ya development iko zero. There's no budget for development in Nairobi. Ukiangalia kaunti kama Narok, development yao iko juu sana. Ukiangalia Narok is collecting more money than Nairobi. Why? Because pesa ya Nairobi wamefungua account za kuficha pesa. Pesa zinatoka, lakini nasikia pesa ya serikali inakusanywa kutoka asubuhi mpaka saa 6. Kutoka saa 6 kuendelea juu, ni pesa ya wenye wanafanya hiyo kazi, gavana na watu wake.
Ni madai mazito Tim Wanyonyi.
Tunajua it is
Ni kweli
Na
in the public domain.
Auditor General alisema mwenyewe.
Na walisema hata akauliza hata hii chakula ya watoto tunazungumzia hapa, akauliza who else is eating,
Who else is eating?
Yes.
because the budget that is going there, money is higher than what is supposed to be. Kwa hivyo sisi hatuzungumzi, mimi sina, I have nothing against Sakaja. I have nothing against the governor. But what we are saying is that people of Nairobi are crying. Na sisi ndio tumechaguliwa kupeana shida za watu. Na tukizungumzia hivi kama
Unaona guys, so Raila Odinga ni kigeugeu, anacheza chini ya maji. Ngoja 2026 ndio tutakuja kurealize kwamba Raila Odinga alikuwa na machungu na hii serikali ya William Ruto. Raila Odinga chenye anaendelea kufanya ni kwamba yeye anataka kule kule kwanza, because ako na hasira ya ile mitego ambayo Rigathi Gachagua alikuwa ameweka State House kwamba utaingia hapa. So Raila Odinga venye ako ndani anataka kumalizia William Ruto. Anataka ku make sure anadanganya William Ruto kwamba anampatia full support, so that wakati ambapo Raila Odinga atakuwa anatoka, atakuwa ameacha William Ruto bila anybody. Atakuwa ametoka na kila mtu wake wote. Raila Odinga chenye anafanya sasa ni kusignal yao watu, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Unaona watu wangu, ili Wakenya wakuwe na mahopes. Let me know from the comment section. Ni Raipenda Evans. Bye bye.
Leadership is about others. A leader, as the Bible describes a leader, is a servant. For you to lead, you must first agree to serve. He who must be the greatest among you must be the least among you, must agree to serve you. So leadership is about others. As we give hope, we also work to transform lives. Yes. We also help. We know that there are notions that there could be a generation that is hopeless in quotes, but they are not hopeless. All these people are created in God's own image. All these people have a vision and they have a mission in life. A mission to ensure and a vision to ensure that they transform their lives and the lives of their neighbors for the better. And we are here to assist them. Yes. And we know that Kenya that was in 1960s is not Kenya that was in 1990s and is not Kenya that is there today. Things change. Every other time we get proper leadership, People could be hopeless because there are no jobs. People could be hopeless because there is overtaxation. People could be hopeless because there is high cost of living. People could be hopeless because they can't afford education. But there is always hope, and the hope is the Almighty God. You can never delink politics from economic development. The role of politics in economic development, they are like twins. Because there is the process of electing a leader who controls the resources, who eventually grows an economy. So these two things are twins. Everybody in this country, anybody who goes to cast a ballot is a politician. That is a political process that they are engaging in, which means that they are all politicians. So the question is, after electing a politician, what do these politicians